Inadhaminiwa na Yas.
Mix ni zaidi ya pesa.
Yes, wanaita Khalid Mohammed. This is your boy TID, top in Dodoma right now. As you can see, ndo naingia E News, naingia. All eyes on me kama Tupac right here on your East Africa TV. Watoto dogo, tuondoke.
What's up everybody? It's E News East Africa TV, tinga namba moja kwa vijana. Big shout out kwa wote ambao mnakuwa mnaifuatilia show, imerudi na iko na unyama ule ule ambao wewe ulikuwa unauhitaji. Sema kuna ujazo kidogo umeongezeka kwa sababu ya your new host by the way. Naitwa February Omari, napatikana Instagram, Facebook, TikTok kote. Natumia majina hayo hayo. Endelea kukaa hapo kufuatilia E News kila siku kuanzia mida fulani vya saa 12 Jumatatu mpaka Ijumaa. Package ya stories zote za burudani sisi tuko nayo hapa, usiogopa matapeli. Yani hakuna kwingine ambako unapata package ya story kali sana za kiburudani, ni E News pekee ya East Africa TV. Asante sana kwa Yas. Yas wanahakikisha kila kitu kinakaa sawa. Yas wana Mixx by Yas, washikaji zangu. Kama ulikuwa hujui, unaweza ukawa unaona kuna wenzako mambo yao yanawanyokea, yani kila wanachokipanga kinanyoka, kila wanachokifanya kinaenda hivyo. Mafanikio yako upande wao, unahisi wanafanyaje? Unajiuliza kwani hawa wamejaza kitu gani? Mbona mambo yao yananyoka? Sasa sikiza nikwambie. Inawezekana hapo ulipo una mchongo wako, kuna kitu ambacho unataka kukilipia ila umekwama, salio lako halitoshi. Sisi kama Mixx by Yas tunakupatia mkopo bustisha. Una malengo yako, unataka kununua kitu chako kikubwa kubwa tu, maybe nyumba na vitu vingine kama hivyo hapo, umekwama, unataka kukamilisha malengo yako, sisi tunakupatia Nivushe Plus. Imagine unakamilisha kila kitu cha ndoto zako kupitia Mix. Ushanielewa eh? Sasa kitu kingine ambacho ukijui ni kwamba hawaishi kukupatia mikopo tu, wanakupatia mpaka kibubu cha kuwekeza mkwanja wako kidogo kidogo ili kutimiza malengo yako. Tunaamini kwamba kwenye maisha kila mtu anakuwa na malengo yake. Sasa unayatimiza vipi? Ni wewe kuamua kuwa na kibubu cha Mixx by Yas, weka zako mkwanja kidogo kidogo pale, then kamilisha malengo yako. Upande wa malipo ukoje? Kwenye malipo sasa siku hizi wenzako wajanja huwa tutembei na cash, tunalipa tu kwa simu. Yani mambo ni kuteleza, tuna Mixx by Yas. So make sure unamiliki app ya Mixx by Yas, Mix Super App, kaa nayo hapo, ama bonyeza nyota 150 nyota 01 alama leli, then kamilisha muamala wako mapema kabisa, maisha endelee kuwa very super na Mixx by Yas. So make sure unakaa hapo. Hii ni E-News kama nilivyokuambia, story na package yote, story za kiburudani tuko nayo. Kama ulikuwa hujui, yawezekana unaweza ukawa hujui kwamba EP na album ni kitu muhimu sana kwa msanii hasa wa muziki. Hasa TID ana maoni yake juu ya hili. Kazungumza nini?
EP na album ni nzuri kwa sababu sasa hivi tunaona at least msanii anaonyesha kipaji, sio msanii anatoka tu na one hit.
Stay there you are. Lakini leo wanangu, Dar es Salaam ukipita huku, ukipita huku, ukipita huku, mambo ni kijani tu. Leo kumekuwa na kishindo cha kijani hapa. Wanangu wa CCM mtakuwa mnanielewa. Kama ulikuwa hujui pia French Montana kamvisha tena pete yule dada yule mtoto wa kifalme kule Uarabuni. Asa ikoje, ilikuwaje? Story kama hizo nyingi sana, make sure unakaa hapo. Sisi kama E-News tuko na full package ya story zote za kiburudani. Stay there you are.
Nyinyi mbona mnanifuata fuata? Ah, I hate you twice.
Oh, welcome back. Hii hapa ni E-News East Africa TV, tinga namba moja kwa vijana. Afu your girl niko hapa February Omari kukuletea package yote ya story zote za kiburudani duniani kote kama kawa. Sasa nilikuambia kwamba yawezekana hujui umuhimu wa EP ama album kwa msanii wa muziki. TID anatupitisha kwenye umuhimu wa hiyo kitu. Kama ulikuwa hujui, pia anatuelezea maendeleo ya muziki wa Tanzania kwa ujumla, lakini pia kwa nini kaamua kusema kwamba msanii inabidi awe na EP ama album kwa sababu ya pengine CV yake na vitu kama hivyo hapo. Tumeona sisi tupige story na TID atuambie, kwa sababu kwanza mkongwe anazo album zake. Kwa nini kaona hivyo? TID huyu hapa anatuambia.
EP na album ni nzuri kwa sababu sasa hivi tunaona at least msanii anaonyesha kipaji, sio msanii anatoka tu na one hit, anakaa kama miezi mitatu au vipi bwana, miezi miwili mitatu analeta mizinguo. Lakini kama EP inaonyesha kipaji chake, kama ni bogus ni bogus, kama yeye anaimba tu nyimbo moja zinafanana fanana, and that's his problem. Lakini it's a good sign, people are showing hard work at yani mtu anajituma, anatumia muda mwingi kucha. Who is this guy? Mwambie mabodaboda wako bwana, kelele. Mbona mnatuletea mambo hayo bwana? Nyinyi mbona mnanifuata fuata? Ah, I hate you twice. Endelea na mkutano wako. Zinaenda EP na album zinaenda kwa muda huu, zinaenda kwa sababu watu wanaonyesha vipaji. Na mimi nimependa sana mtu kuonesha kipaji, sio kutegemea tu single moja baada ya miezi 6 natoa single moja. No, sisi tuko tunafanya album na album ina hit song kama 5. Yani mtu unajiachia kabisa yani.
Umeshanielewa eh?
That is TID ametuelezea vile ambavyo kwa msanii ni muhimu sana kuwa na EP na album kwa ajili ya kupusha harakati zake za muziki. Recently wasanii ambao wameachia walau hata EP, nimemwona Lava Lava katoa EP yake inaitwa Time, lakini pia Mbosso katoa EP yake inaitwa Room Number 3, EP ambayo kuna ngoma imezua utata, watu wanaanza kubishana bishana, hii melody yangu na vitu kama vile pale. Ngoma inaitwa Power, bonge moja ya kazi. Na uzuri tunapiga story na TID hapa katusanua kwamba Mbosso ndiye msanii wake ambaye anamkubali sana sasa hivi. Tukiachana hilo, tulipiga naye story kwenye PB akatuambia anapenda uandishi wake na vitu kama hivyo hapo. Sababu ni zipi hasa nyingine ambazo zinapelekea TID kumkubali Mbosso kwenye muziki ambao unafanyika sasa hivi kwa vijana ambao wanafanya muziki sasa hivi? TID anatuambia why.
Sasa hivi mimi sikudanganyi, mtu ambaye anaimba vizuri, mkali, ana mashairi mazuri, arrangement ya vocals, mziki wake ni wa age zote, universal, ni Mbosso. Mbosso Khan. Wengine watasubiri subiri, nitawataja next time, lakini right now namtaja tu Mbosso. Exactly. Unataka ugomvi?
Ugomvi tu sasa hivi.
Twende Mtumbili. E bana, lete bulletproof baba. E bana, shout to TID as the CEO of Heroes Band. Video yangu mpya Nairobi featuring Farmer, Mixinga and the Heroes Band inaingia muda si mrefu hapa hapa kwenye your East Africa, your favorable East African TV, E News, watoto wadogo ndo naingia. Bye.
Yes, kwenye kila hustle of course kila mtu ana njia zake ambazo huwa anapita kuhakikisha michongo yake inakaa poa. Kama kwa wasanii unaambiwa msanii huwa lazima anakuwa rafiki na mtangazaji hasa wa vipindi ambavyo vinahusiana na miziki, ama DJ ambaye huwa anacheza ngoma zao na vitu kama hivyo hapo. Sasa Abubakar Sadiq, kama ulikuwa hujui, ni miongoni mwa watu ambao miaka ya nyuma walikuwa wakisupport sana vipaji vya wasanii hususan wa muziki, walikuwa wakiwapa support na wanacheza ngoma zao kwenye kituo ambacho walikuwa wanafanya kazi. Na uzuri ni kwamba hata TID ni miongoni mwa watu ambao wameshuhudia wema wa Abubakar Sadiq, and that's why leo anatuambia ni kwa namna gani alikuwa anatoka na kutoka kwenda kumfuata Abubakar Sadiq kumuomba tu amchezee ngoma zake. Sasa story ilikuwaje? Alikuwa anafanyaje mpaka anamfikia? Kwa sababu kuwafikia ilikuwa sio rahisi kidogo. Huyo hapa TID.
Yaani muona ili eneo hili linanikumbusha mbali sana, linanikumbusha 1999, 2000, wakati natoka shule nashuka na basi kule tena nalipa shilingi 50, napanda lile linaitwa DCM. Mnalijua DCM watoto wadogo? Huwezi amini, natembea mpaka hapa namtafuta mtu mmoja hivi, alikuwa dili kweli, Abubakar Sadiki. Unamjua Abubakar Sadiki, mtoto mdogo? Alikuwa dili, kila akitokea kila mtu Abubakar Sadiki. Da, say, where is Abubakar Sadiki? Kwa fujo baba. Where are you? Bye.
Oh yes, tunaendelea na stori zetu za burudani ambapo tumekuambia kwamba sisi tuna package kubwa sana stori za kiburudani duniani kote. Kila ambacho kinaendelea na kinahusisha burudani basi sisi tuko nacho, tumekishika hivi, tunakuletea wewe popote pale ulipo kupitia Tinga namba 1 East Africa TV. Make sure unakaa hapo kuendelea kuitazama E News kwa sababu niko na nyingine nyingi tu. Nilikwambia awali kwamba leo Dar es Salaam ukipita, ukitokea huku kijani, ukiingilia huku kijani, ukigeuka nyuma kijani. By the way, leo ni Agosti 28 mwaka 2025. Washikaji zetu wa CCM wameamua kuzindua kampeni zao kwa namna fulani ya kipekee sana. Kawe pamesheheni hatari, yani kijani njano, kijani njano. Na uzuri ni kwamba walikuwa wanafanya uzinduzi wa kampeni zao, sasa wamekiita kishindo cha kijani. Support za wasanii mbalimbali zimeonekana na tumeona performance za wasanii kibao wakiperform pale kuonyesha wanakisupport chama hicho cha CCM. Make sure unakaa hapo kutizama baadhi ya performance za wasanii ambazo zimefanyika pale. Wamefanya poa kusema kweli. I wish zile juhudi ambazo wamezifanya kwenye ile stage wazifanye pia na kwenye mambo yao mengine. Hizi hapa ni baadhi ya performance za wasanii ambazo zimetokea kwenye kishindo cha kijani leo hapa hapa Dar es
Jamani ya Viola.
Ukimtaka
uwe na hela,
Say, salamu nyingi, stori nyingi, mana makeup bei, viatu bei, na nywele bei, vinataka mani kaukote, usisoge bure bure, utamu watakupa nani?
unamke
Wote.
Na unataka pesa.
Nacheka kwa dharau, nawapandisha na washusha kama nacheka kwa dharau, nawapandisha na washusha kama unampenda Samia Suluhu, weka mikono miwili juu, mikono juu kijana, weka bendera ya Samia Suluhu juu. Tunaenda kushoto, kushoto, Oktoba. Let's go. Tumwimbie mama video. Everybody sema yeah. Sema yeah. Sema yeah. Tunaimba ndio. Watu wote tumposti Samia ndo rais wetu, tunamwogopa nani? Aye. Watu wote tumposti Samia ndo rais wetu, unamhofia nani? Aye. Tuna raha kama tunawakera wapinzani na bila taa. Weka bendera ya mama vijana, twende hivi, tunaona raha.
Minamleta raisi, minamleta mwenyekiti, namleta kaje ndani, namleta Mama Samia, namleta Suluhu Hassan, namlelelelelele. Amiri jeshi mkuu, tetezi wa wanyonge, superwoman, mwanamke shupa, penda demokrasia, a superwoman, wembe kuzidi ule ushindi.
Tunatoka zetu Bongo, tunaenda zetu mbele huko. Tumekuambia sisi tuko na package ya stories zote za kiburudani duniani kote, and that's why tunapita kila kona, tunachimba huku, tunaingilia huku, tunatokea huku, kila kitu lazima upate. Sasa miongoni mwa story kutokea mbele ambayo ina trend sasa hivi ni mara baada ya French Montana kumvisha pete kwa mara nyingine tena Sheikh Mahra. Toka unajua hizi story kwa sababu sio mara ya kwanza anamvisha pete. Napenda kwa utaratibu kao. Hamna shida washikaji zangu, siku hizi ex anarudiwa fresh tu. Sasa kama ulikuwa hujui, rapper wa Marekani mwenye asili ya Morocco French Montana ameripotiwa kumvisha pete ya uchumba anaitwa Sheikh Mahra. Huyu Sheikh Mahra ni mtoto wa ni binti wa waziri mkuu kutokea Falme za Kiarabu UAE. Ushanielewa eh? Sasa kuna watu wanasema au anafuata mkwanja pale au anafanya uwekezaji fulani hivi, atuelewi kwa nini amrudia rudia mara mbili mbili. Why yeye? Asa Bless Temba ana full package ya story ya kiburudani kutoka kwa French Montana, anatuchana hapa kupitia E-News.
Naoa, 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 siwadanganyi, naoa. Mi naoa. We Febi vipi? Ya kwako lini? Kwani ndoa imewakosea nini wasanii? Mbona kama wameipania sana hivi? Jana tu kwenye kubwa kuliko za E-News toka nje ya mipaka Bongo Tanzania, nilikuja na story ya kwake Taylor Swift ambaye naye pia anatarajia kuingia kwenye ndoa na mpenzi wake Cassie, na maelekezo nilikuletea vizuri sana kama amenyooka, na bila shaka ulinipata vizuri. Sasa bwana, taarifa za Taylor Swift sijui nani amemfikishia French Montana, naye akasema wewe usinitanie, mwenyewe sibaki nyuma, twenzetu, gari ni moja stendi. Sasa rapper Marekani Karim Kharbouch French Montana amepiga hatua kubwa sana kwenye mapenzi baada ya kuripotiwa kumchumbia Sheikha Mahra ambaye ni binti wa kifalme huko Dubai. Hatari. Dubai. Habib, welcome to Dubai. Penzi lao lilianza mwishoni mwa mwaka 2024 baada ya Sheikha Mahra kutangaza talaka yake. Mwanetu French Montana kaona wewe usinitanie. Kabla Marcelo hajaniwahi, ngoja hapa nitie nia yangu ili mambo yaende vizuri kabisa. French Montana, umetisha kina mwanoma. Binti wa kifalme sio poa. Kama unaona ni rahisi, mtafute wewe. Alafu uje utaniambia hapo. Uhusiano wao umewavutia watu wengi sana duniani kutokana na mchanganyiko wa kifalme pamoja na umaarufu wa kisanii. Yani binti wa kifalme na msanii, hapo tunapata nini? Ufalme ni usanii au? Sawa. Na hii ni baada ya kuonekana pamoja kwenye hoteli za kifahari na sherehe mbalimbali za fashion huko mjini Paris ndani ya mwaka 2025. Watu wakaanza kusema hawatayari wapenzi. Na kweli bwana. Na ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, French Montana itosha kusema kwamba hajaokota sehemu mbaya, kwani Ya princess huyo wa Dubai inatajwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 18 ambazo ni sawa na trilioni 45 kwa fedha za Kitanzania. Hapo kuna mwanetu wa kibongo anatamani kama awe yeye hivi. Mario ashakwambia, penda mishangazi utauawa.
Yes, y'all, still ni E-News East Africa TV. E bana, watu wangu wa karibu, acha nijisimulie kidogo mimi nikoje. Watu wangu wa karibu wanaelewa vile ambavyo nina mapenzi na lugha yangu ya Kiswahili. Yaani wanajua vile ambavyo nakipenda Kiswahili. Na wanajua kwa sababu nikiwa naangalia pengine filamu za nje, alafu Kiswahili kikatupiwa pale, hata wakisema tu jambo huwa na enjoy sana na kufurahi kuona vile ambavyo Kiswahili chetu kinakuwa. Huwaga naonaga kwenye filamu za Lupita Nyong'o mara nyingi wanatupia Kiswahili pale, huwa napenda sana ile kitu. Sasa yawezekana mapenzi yangu na Kiswahili akawa hayatoshi sana, ila kwa Diamond akawa anatosha balaa. This time around tumeona vile ambavyo amepata shavu kwa Ciara na ngoma yao mpya inaitwa Low, wanaipromote sana ile ngoma. Lakini kitu ambacho nimependa kwa Diamond Platnumz ni vile ambavyo ameamua kukikuza Kiswahili kutoka Tanzania kwenda kwa mataifa mengine, tena kwa mtu ambaye sidhani hata kama alikuwa na ndoto za kuzungumza Kiswahili na kuamua kumfundisha Kiswahili. Ukipita pita kwenye page huko za stories za burudani kama hivi, utakutana na video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akimfundisha Ciara kuzungumza Kiswahili. Of course ile kitu mimi nimeikatch, nimependa kuona vile ambavyo anazidi kupeperusha bendera ya Tanzania tena kwa lugha ya Kiswahili kwa mataifa mengine. Napenda wasanii wengine waige hii kitu kwa sababu tunatamani kuona lugha yetu inazidi kukua. Of course kama mlikuwa hujui ishakuwa kibiashara sasa hivi. So hiki kitu ambacho amefanya Diamond Platnumz mimi nimekipenda sana. Sasa umepitwa na haujaona vile ambavyo ilikuwa. Blessed mwanetu wa faida kabisa anatusimulia na kutuonyesha vile ambavyo Diamond Platnumz kathubutu kumfundisha Ciara Kiswahili. Fama Ciara nini?
Licha ya Diamond kuendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kimuziki kimataifa, hajaacha mbali asili yake. Tuelewane hapo. Waswahili wanasema mtu kwao. Diamond ameendelea kuonesha kujivunia kuwa Mtanzania na kuwa balozi mzuri wa kutambulisha lugha ya Kiswahili kimataifa. Baada ya yeye na Ciara kushare post kupitia mtandao wa Instagram ikimuonesha Diamond akimfundisha maneno ya Kiswahili Ciara, kitu ambacho kimewavutia watu wengi na kuona kwamba sio muziki tu wa Tanzania kukua, bali hata lugha yetu ya Kiswahili inaendelea kukua na kuonekana ni lugha ya thamani na pendwa kimataifa. Hebu ngoja nikuachie kidogo tu uitazame uone Diamond alivyokuwa anajiacha na Ciara akimfundisha maneno ya Kiswahili.
All right, you guys, we got Diamond Platnumz in the house.
Simba, mimi hapa.
Cece speaking Swahili.
Yes.
So how do I say hi in Swahili?
Mambo.
Mambo, mambo.
Someone tells you like mambo vipi, you say poa.
Po, mambo, mambo vipi.
Poa.
Hey!
So I told you about the food. Ubwabwa.
Ubwabwa.
Yes.
That's how you say rice.
Yes, rice.
Or wali.
Oh, yeah.
Ah! Okay, so we have our song called Low. How do I say low?
Chini.
Chini, chini, chini.
Yeah, chini. Yani hapa.
Ooh. Miniapa. Hey, hey, hey.
Ukaribu huu wa Diamond na Ciara umekuwa mkubwa baada ya kutoa brand new joint walioipa jina la Low, collab ambayo inapatikana kwenye deluxe album inayoitwa Sisi. Pia albamu hii ya Ciara ya Sisi ina collab na mastaa tofauti kama Chris Brown, Tyga, Diamond Platnumz, Busta Rhymes na wengine kibao. Na ngoma hiyo ya Low imeandikwa na watu 8, Diamond akiwa ni miongoni mwa waandishi, kitu ambacho sio swala dogo. Tushampa maua yake sana mkubwa wa kazi, si ndio? Ikumbuke kuwa Diamond sio mara ya kwanza amekuwa anatambulisha asili na utamaduni wa Tanzania kimataifa, ukiweka mbali muziki, lugha, pia hata kwenye upande wa mavazi. Mwaka 2021 kwenye red carpet ya tuzo za BET, tuzo ambazo zinafanyika kila mwaka zinazotambua wasanii, wanamichezo na viongozi wa jamii weusi duniani, zilizofanyika Los Angeles, Marekani. Diamond alionekana amevaa vazi la Kimasai akiwakilisha utamaduni wa Afrika Mashariki na taifa letu la Tanzania, kitu ambacho kilikuwa ni swala kubwa sana. Licha ya Diamond kuikosa ile tuzo, lakini kilimfanya watu wakamzingatia kuona kwamba huyu nani, who's this guy, why? Big shout out kwa Diamond Platnumz kuendelea kuhakikisha kwamba anapeperusha bendera ya Tanzania kimuziki, kimavazi. Sasa hivi pia amekuwa balozi wa Kiswahili. Sawa, haina noma. Yes, hiyo ilikuwa ni kubwa kuliko kutoka nje ya mipaka Bongo Tanzania kupitia ndani ya E-News. Mimi ni mwanao japo janizana, naitwa Blessing Teba pale mjini Instagram, naenda kwa jina moja tu la blessing_teba. Oa, mimi sikupi 5, nakupa 10 kwa sababu wewe ni familia. Twenzetu!
Yo, February Omari hapa kwenye Instagram, Facebook, TikTok kote natumia jina hilo hilo, na hii ni E-News ya East Africa TV. Tuko nayo wanangu Jumatatu mpaka Ijumaa kila siku saa 12 jioni. Unakuwa unaona package ya stories zote za kiburudani, una enjoy na kufahamu kitu gani hasa ambacho kinaendelea kwenye masuala mazima ya burudani. Asante kwa Yas. Sasa hivi wananipatia mkopo bustisha pale ninapokuwa pengine kulipia vinywaji sehemu, wananipatia pia nivushe plus pale ninapokuwa pengine kununua chombo changu cha usafiri. Sijui unaelewa, na mikopo fulani hivi mizuri sana kutokea kwao, na Tunakwambia kila hatua mix, and that's why niko nao na enjoy nao sana, na hawaishi kunipa mikopo tu, washikaji zangu wananipatia mpaka kibubu, naweka zangu akiba pale, na natimiza malengo yangu kupitia wao, na sio tu kibubu, wananipatia namna sahihi na rahisi sana ya kufanya malipo kila ninapotaka huduma fulani ama nataka kulipia kitu fulani, nalipa zangu kwa simu chap kwa haraka. Nafanya hivyo kwa sababu mimi ninatumia Mix Super App application kutokea kwao Yas, ambayo inanifanya mimi kufanya malipo kwa urahisi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye huna simu janja, ruksa kubonyeza nyota 150 nyota 01 alama reli, then kamilisha zako miamala, pata zako boostisha mkopo pale, pata zako nivushe plus, weka kibubu pale, lipa kwa simu, maisha yanakuwa hivyo wanangu. Hii ni E-News. Asante sana kwa wote ambao wamehusika. Bless Teba, big shout out to my producer Dickson Msami. Make sure unakaa hapo kuitazama Tinga namba 1 East Africa TV. Ciao.
E-News imedhaminiwa na Yas.
Mix ni zaidi ya pesa.